Majina naitwa Chief Sylvester Ledi, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Leo nimepata fursa ya kuwa mgeni rasmi kwenye bonanza la umoja wa vijana wa CCM tawi la Sinza hii ambalo wameandaa michezo mbalimbali kwa ajili ya kuwakutanisha vijana, maana ukizingatia ni weekend na vijana wa Sinza hii wapo wanahitaji kukutana angalau kubadilishana mawazo mawili matatu na kuweza kuibua na kukuza vipaji vyao kwenye swala zima la michezo. Kwa hiyo akaona wanialike kuwa mgeni rasmi, nami nikaitika wito wangu wa kuhudhuria kwa ajili ya shughuli hii ya vijana ambao ni bonanza la michezo mbalimbali.
Na michezo ya leo ambao umealikwa kuwa kama mgeni rasmi ni michezo aina gani labda?
Kuna michezo mingi, kuna mchezo wa kukimbia kwenye magunia, kuna mchezo wa kufukuza kuku, kuna mchezo wa mpira kwa kina mama ambao muda si mrefu utaendelea ndani ya eneo letu hili. Ni michezo mbalimbali kwa kweli, kushindana, kunywa soda, yote kwa yote ni kwa ajili ya kukutanisha vijana kuwa kama kitu kimoja kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2020. Chama cha Mapinduzi ni baba wa wote. Katika michezo hii hakukuwa na maelekezo kwamba wasio wana UVCCM wasishiriki. Hapa kilichoandaliwa ni michezo kwa ajili ya vijana. Kwa vijana wa CCM na wasio na CCM wanaoishi Sinza hii au Sinza nzima kwa pamoja wanaruhusiwa na wanaruhusiwa kuja kushiriki. Kwa hii haikubagua kwamba lazima mwana CCM, lakini kwa sababu inaandaliwa na CCM, ukienda msikitini lazima ufuate utaratibu wa msikitini, ukienda kanisani lazima ufuate utaratibu wa kanisani. Lakini yote kwa yote, umoja wa vijana wa CCM ndio waandaaji, lakini umekaribisha vijana wenzao kutoka vyama vyote na walio wana CCM pia.
Mimi kwa jina naitwa Rehema Haji Mwasara, ndio mwenyekiti wa tawi la Sinza E. Sisi kusema kweli, mimi kama mwenyekiti wa tawi kushirikiana na mwenyekiti wa vijana wa tawi tumeamua kufanya hii bonanza ili kuweza kuwapata vijana, kuwa karibu na vijana kusema ukweli, hasa wa Sinza, kwa sababu kama unavyojua sasa hivi ni kipindi cha vijana. Vijana wengi ndio wanahamasika katika mambo mengi sana, na uchaguzi kama unavyoona 2020 hii umeshafika. Kwa hiyo vijana kama vijana, kama unavyowaona walivyotuitikia hapa, ndio tegemeo letu. Kwa hiyo ndio maana kufanya hili bonanza. Wapinzani kama wapinzani, kwa sababu wote ni raia wa Tanzania, wote rais tunaokuwa naye ni huyu Mheshimiwa Magufuli. Kwa hiyo waje, tunawakaribisha waje wacheze, wafurahi na vijana, kwa sababu wao kama vijana wapashepashe miili yao moto, tutawapokea, lakini wasije na fujo, waje kufurahi. Sisi hatupendi fujo kama CCM.
Na umejipangaje kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2020 mwezi wa 10?
Uchaguzi 2020 tunashinda kama unavyoona, tunashinda 100% kwa sababu kwa Tanzania nzima, kwa sababu kama unavyojua rais wetu mambo aliyofanya na anaendelea kuyafanya, wananchi kama wananchi tumeyapokea, lazima tumpe ushindi tena.
Kwa asilimia kwa Tanzania nzima au kwa hii Sinza hii tu?
Bwana, kwa majina mimi naitwa Gelson Gosbert, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Sinza E. Kipekee bonanza hili limeandaliwa chini ya uongozi wangu na tumeliandaa makusudi kabisa kuhakikisha kwamba tunawakusanya vijana wa Sinza nzima, kwa sababu walioalikwa hapa sio vijana wa Sinza E peke yake, na pia hatuja segregate watu wazima, tumewalika watu wote, japo bonanza ni la vijana. Kwa maana nyingine, huu mkusanyiko ni mahususi kwa ajili ya kuhakikisha tunakutana na vijana wenzetu both wa Chama cha Mapinduzi lakini na vijana wa vyama vingine. Ukiangalia hapa kuna wenye uniform za Chama cha Mapinduzi, lakini kuna ambao hawana uniform pia. Na pia kwenye upande wa michezo hatujafanya ubaguzi. Kuna michezo ambayo imehusisha wanawake na kuna michezo ambayo imehusisha wanaume. Vivyo hivyo tunaendelea kufanya, na sio wakati wa uchaguzi tu, tumekuwa tukifanya haya matukio mara kwa mara. Of course ni moja ya hatua za kujipanga na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, lakini pia ni moja ya moto yetu sisi kama Chama cha Mapinduzi au kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba vijana wote tunakuwa pamoja wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi, ili kujenga afya ya chama, kujenga afya ya kwetu sisi kama sisi, kujengeana spirit ya kusaidiana na pia kujengeana spirit ya ukaribu na kujuana. Huwezi jua nani atamsaidia nani wakati gani.